Nachukua fursa hii kuungana na watumishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kumpongeza Rais Magufuli kwa kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa jumuiya nchi wanachama wa SADC. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza jana, nafikiri juzi, akauliza swali, sasa hii SADC sisi tunasaidikaje? Sisi wananchi sasa tunanufaikaje na hii SADC? Tunasikia tu SADC, Makonda kila kitu tunasikia SADC, SADC. Sasa huyu kweli amesikiliza hotuba ya rais vizuri? Sababu kama ukisikiliza vizuri hotuba ya Rais Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa SADC, utaziona fursa nyingi sana. Kwa sasa rais aongelea habari ya biashara, namna ya kupata soko lako, angalau uuze mahindi, ukishindwa mahindi hata njegere uuze, yani fursa zote hizo hujaziona. Kwa hata fursa ya Kiswahili na yenyewe huwezi kuiona, ya kwamba Mungu ametusaidia, rais wetu kafanikiwa, kapambana, tumeingia mpaka kwenye fursa ya Kiswahili. Sasa wewe huwezi kufanya ya kiuchumi, huwezi kufanya ya kibiashara hii, huwezi kufanya ya Kiswahili. Basi olewa basi angalau hata ile ya kuona kuolewa na yenyewe uioni. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi ya kwamba hizi fursa ni za kuchangamkia. Rais hawezi kuja kukuwekea fedha mfukoni. Tafuta sasa hivi namna ya biashara na soko lilivyo katika dunia. Tafuta namna ya kutumia Kiswahili. Yaani wewe Kiswahili hutaki, kufanya biashara ya kuuza mahindi hutaki, yaani vyote hivi hutaki. Basi bahatika hata ile moja la ndoa, angalau unaweza kaolewa na nchi mojawapo ya SADC au ukaoa huko. Nafikiri huko mbele ya safari unaweza kujikuta tuna passport za kama za Afrika Mashariki, au utabahatika na wewe angalau kuwa na hilo. Lakini na uhakika kwamba hauwezi kubeza jitihada na kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu na heshima. Na mfahamu tu marais hawa wote waliokuja ni kwa sababu Tanzania imeendelea kubaki kuwa kisiwa cha amani. Tanzania imeendelea kubaki kuwa chanzo cha mafanikio, na wanaona mapinduzi, na wao wanatamani kuona ndege, wanatamani kuona standard gauge. Mmeona tumepewa hata pongezi nyingi kwa ajili ya mradi wetu wa umeme ambao Mheshimiwa Rais ameshauzindua, megawatt zaidi ya 2115 kwa wakati mmoja. Haya ndio mapinduzi ambayo tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Magufuli, lakini pia tuzitumie fursa za kiuchumi anazozileta. Na mwisho, uimara wa mahusiano yetu kati ya Tanzania na mataifa mengine una tija kubwa sana katika mustakabali wa amani na utulivu wa taifa letu.